Maana kuna watu wanapendaga kutumia watu au wanapendaga kutumia akili za watu kwa ajili ya kwao wenyewe. Kwa mfano, mtu amefungua labda restaurant mahali fulani, anataka apate faida, anatafuta mtu mjinga mjinga tu ambaye akipata hata 2,000 kwake yeye asante, ndo anamtumia na anahakikisha anamtumia kwa kweli. Haleluya. Lakini je, kusudi la Mungu ni hilo? Unakuja kugundua kwamba kusudi la Mungu sio hilo. Sasa ameona wewe una kipawa, ameamua kutumia kipawa chako. Sasa watu anapata wateja wengi sana pale kwenye ile restaurant yake, anapata faida kubwa kwa sababu ya kipawa chako. Lakini mwisho wa siku, katikati ya hilo kuna watu hawatapenda. Haleluya. Hawatafanya nini?